Na wanawake wote wa Tanzania, wanawake wote wa Tanzania bila kujali itikadi za vyama vyao, nawashukuru sana. Toka nimetangazwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanawake katika pembe zote za Tanzania wamekuwa wakiniombea sana sana sana. Naomba muendelee na hilo, nami niwaahidi sitawaangusha. Nashukuru pia kwa zawadi ambayo nimepewa hapa. Najisikia fahari kwamba wenzangu mmeniona nina thamani ya kupewa zawadi ndani ya mkutano huu. Nashukuru sana. Nami nina zawadi kwenu wajumbe wa mkutano mkuu. Ije isije? Ndugu zangu, naomba niseme kwamba kuna ndugu zangu walivyojua nimekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na walivyojua na kuja kuchukua uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wameamua kuja kuniunga mkono au kutuunga mkono ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna ndugu yetu anaitwa Suleiman Matthew Luwongo. Huyu ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Lindi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Amenambia, dada, twende mbele kwa mbele na kuja kukuunga mkono, na nitarudi katika mkutano wako mkuu nijitambulishe, hatua nyingine zitaendelea. Naomba Suleiman popote alipo asindikizwe na aje asalimie ukumbi huu. Hakuna kitu. Karibu sana. Salimia kwa dakika 3.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itifaki imezingatiwa. Kama mlivyotambulishwa, naitwa Suleiman Matthew Luwongo. Nafikiri Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti ameshayataja majina yangu hapa kwenu. Nimekuja hapa leo kusema neno moja tu, kwamba nimeamua kurudi nyumbani. Nilikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na niliondoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kadri unavyoendelea kuwa nje ya Chama cha Mapinduzi, basi unajihisi una mapungufu. Lakini leo nimepata furaha kubwa ya kuja hapa mbele yenu wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa kamati kuu, kwamba leo amethibitishwa mama kuwa mwenyekiti wa kwanza mwanamama wa chama chetu cha Mapinduzi. Na mimi leo nimeingilia hapa hapa siku hii ambayo yeye ndo anakuwa mwanamke wa kwanza kuingia kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ni faraja kubwa sana kwangu, na nitaendelea kuwashukuru sana na nitaendelea kuwa pamoja naye. Mheshimiwa Rais, tunakwambia kabisa kwamba tutakuunga mkono kwa 100%, na nimekuja ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ambayo yanaletwa na Chama cha Mapinduzi. Siku zote Chama cha Mapinduzi kimekuwa ndio muhimili wa nchi yetu, na mimi nimeingia tena kwenye muhimili wa nchi kwa kuwa nina imani kwamba Chama cha Mapinduzi ndio pekee katika nchi yetu kitakachoweza kutuletea maendeleo. Niseme tu asante sana. Pia siweza kumsahau Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya, kwa sababu ndiye aliyeniingiza kwenye siasa kwa 100%.
Nilipata nafasi ya kuwa diwani wa kata ya Vijibweni kwa sababu ya kwake pia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninamshukuru sana na nitaendelea kumwombea heri. Kikubwa nawashukuru sana wajumbe wa kamati kuu, marais wastaafu pamoja na viongozi wengine wote waliokuwa hapa. Nasema asanteni sana. Tuendelee, na Mheshimiwa Rais ameshasema kazi iendelee, na mimi nasema iendelee, iendelee, iendelee zaidi. Asanteni sana.
Nakushukuru Suleiman, karibu nyumbani. Waje wasije, wapo wengi, lakini leo nitakupeni zawadi nyingine moja. Wengine tutawaleta kwenye vikao vingine. Tuna ndugu yetu maarufu Lazaro Samuel Nyalandu. CCM oye! Haya, tumsikilize, tumsikilize.
CCM oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa kamati kuu ya CCM, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mjumbe wa kamati kuu ya CCM, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa kamati kuu ya CCM, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 na mwenyekiti mstaafu wa CCM, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili na mwenyekiti mstaafu wa CCM, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu na rais mstaafu wa Zanzibar. Ndugu viongozi wakuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nachukua nafasi hii fupi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kukujalia wewe na sisi sote afya njema na kwa kuendelea kuilea na kuiweka salama jamhuri yetu hii ya Muungano wa Tanzania, na kupongeza kwa dhati kwa niaba ya wengi kwa uongozi wako shupavu. Mheshimiwa Rais, pili, naomba tena nitoe pole kwako na kwa wanachama wa CCM wote na kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, msiba ambao hakika uliigusa Tanzania na kulihuzunisha taifa. Narudia kutoa pole kwa mama yetu mpendwa Mama Janet na familia nzima ya Mheshimiwa Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafuta machozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mkutano huu maalum wa CCM, naomba kukushukuru sana kwa kukubali kunipokea, kwa kukubali kunisamehe na kwa kuniruhusu mimi Lazaro Samuel Nyalandu kurejea tena nyumbani. Kwa hakika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna furaha izidio furaha ya mtoto arejeapo nyumbani, na huko nyumbani haulizwi tena kule ugenini, nyumbani unarudi lini?
Na ni swali ambalo nimekumbana nalo muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu iliyoandikwa katika kitabu kizuri cha Zaburi 137 mstari mdogo wa kwanza hadi wa 4, na nukuu kama alivyoandika mwandishi akasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyopo katikati tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea wao walitaka furaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu inamalizika kwa kusema, nasi tukasema walipotuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, tukawajibu tukasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini? Mheshimiwa Mwenyekiti, naam, hakika katika nchi ya ugenini wimbo hauimbiki. Mzee Lowassa kama yuko hapa, Mzee Frederick Sumaye baba yangu na kuona hapo, Mzee Wilbrod Slaa, hawa ni mashuhuda wachache kati ya wengi kwa nini wimbo wa Bwana hauimbiki katika nchi ya ugenini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie. Watanzania wameiona nyota yako, wameguswa na kujawa na furaha na matumaini tele kwa kuinuliwa kwako, kwa kuwa Mungu alikuandaa kuwa kiongozi wa taifa hili tangu misingi ya ulimwengu. Ni maombi yetu kwamba mkono hodari wa Mungu ukakuongoze katika safari hii iliyotukuka ya kuwaongoza Watanzania wote. Uwepo wangu mbele yako na mbele ya mkutano huu mkuu maalum wa CCM ni kielelezo tosha cha wewe kuungwa mkono na Watanzania wote. Sasa ningeomba kusema, mosi, kazi iendelee.
Asante.
La pili, mama, tuma neno lako likaponye wale ambao wameumia na likahuishe ndoto, likaendelee kuisha ndoto za Watanzania wote. Mama na rais wetu, mwenyekiti wetu, ukaitwe heri na shujaa wa mioyo ya Watanzania. Na mwisho, kupitia CCM na serikali yako ukaongeze tabasamu katika nyuso za Watanzania wote kwa kuyaendeleza na kuyaenzi matamanio yao juu ya uimara wa taifa lao unaloliongoza kwa misingi hiyo hiyo aliyoiasisi Mwalimu Nyerere ya udugu, haki, uhuru, umoja, amani na mshikamano wa Watanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki CCM.
Amen.
Mungu mbariki shujaa wa mioyo ya Watanzania, mwenyekiti wa CCM na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Amen.
Asanteni sana na washukuru sana.
Wow. Haogopi corona. Nakushukuru sana ndugu yetu Lazaro Nyalandu kwa kurudi nyumbani. Kule Zanzibar kuna mshairi aliimba, nyumba uloizoea kuihama ina tabu. Ni kazi kweli kweli kuhama nyumba uloizoea, na wanaume wanajua hilo.
CCM oye! Wameshindwa kuimba wimbo wa Bwana ugenini, si ndio? Sasa tuwakaribishe nyumbani, tuje tuimbe nao wimbo wetu ndani ya nyumba. Mwisho, ndugu zangu, kwa wale tunaoendelea na mfungo wa Ramadhani, niwatakie Ramadhani karimu. Mwenyezi Mungu aimarishe afya.